Kanisa la Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni Jumapili nyingine ambapo kwa neema ametujalia, na anapenda kuwasalimu kwa jina tukufu la Yesu. Ya pili pia, kanisa la Mungu, napenda kuwashukuru kwa kazi nzuri inayoendelea kwa sababu ya ujenzi wetu mpya. Vile mlivyojitahidi, kazi hii haijasimama mpaka hapa tulipo, na hivyo nawapongeza na kuwashukuru sana sana katika jina la Yesu. Na sasa napenda kuingia katika neno la Mungu la wiki hii katika Injili ya Yohana sura ya 5. Tutasoma mstari wa kwanza hadi 18 ambapo inasomeka hivi: Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu, karibu na mlango wa kondoo, pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethsaida, nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Wakamjibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakaudhiwa na Yesu Kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake, alijifanya sawa na Mungu. Na Mungu wa mbinguni abariki neno lake. Na napenda kulingana na sehemu ambapo maandiko tulisoma ya kwamba ilikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na bila shaka sikukuu hiyo ilikuwa ni Pasaka. Kwa hivyo kulikuwa na sherehe ya Pasaka, na Yesu akaenda kushiriki katika Pasaka hiyo. Ni vyema kwamba Yesu alikuwa anafanya kuchangamana na watu katika shughuli zao za kawaida, haswa katika sherehe mbalimbali ambapo Wayahudi walikuwa wanasherekea. Kwa hivyo hapa aliweza kwenda akashiriki sherehe, na katika hiyo sherehe, akiendea sherehe, akapitia mahali ambapo paliitwa Bethsaida. Ni mahali ambapo kulikuwa na birika ya maji, na ilikuwa ni mahali pa kipekee kwa sababu katika hiyo birika kulikuwa na wakati ambapo malaika anakuja anatibua hiyo maji, na eti kwamba mtu aliye mgonjwa akitangulia kuingia anaponya ugonjwa huo. Kwa hivyo hiyo kisima Bethsaida ilikuwa ni mahali pa neema na huruma pia. Kwa hivyo watu wakifika pale wanajua wako mahali ambapo neema, wakati wowote malaika atakaposhuka anaweza kupata uponyaji. Na bila shaka kama tunavyoelewa, kanisa pia ni mahali pa neema. Uwepo wa Mungu unakuwepo katika kanisa. Uponyaji unapatikana pia katika kanisa. Kwa hivyo birika hilo ninaeleza kama mfano wa kanisa. Na hapo tunasoma kwamba kulikuwa na umati wa watu wagonjwa. Kuna wagonjwa na kuna ugonjwa mara mbili. Mahali pale kulikuwa na magonjwa ya kawaida ambapo maandiko imefafanua vipofu, viwete, waliopooza na kadhalika. Lakini katika kanisa ambapo ni mfano wa Bethsaida panapatikana pia uponyaji mara mbili. Kuna uponyaji wa miili ambapo wale waliokuwa katika Bethsaida walikuwa wanangojea na wanatumainia kuponywa miili yao katika maradhi ya miili. Na katika kanisa kuna uponyaji wa roho pia. Tunaponywa roho zetu wakati tunapookoka, mpokea Yesu kama mwokozi wa maisha, basi hapo pia tunapata uponyaji. Kwa hivyo nashukuru kwamba napenda kuwazungumzia kwa leo uponyaji huo mara mbili: uponyaji wa miili, uponyaji wa roho zetu. Na kila aina yeyote ya uponyaji inaleta uzima katika eneo Husika. Kama ni ya miili, basi inaleta uzima katika miili, tunakuwa wazima. Ukikutana na watu mkisalimia, wanasema tuko wazima, wazima miili, wazima roho pia. Kwa hivyo tunapata uzima mara mbili, kuna hiyo ya miili na katika Yesu tunapata, maana anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa hivyo tutazungumzia habari hiyo, uponyaji, uzima wa miili kwa njia ya kawaida, na pia uzima wa roho iletayo pia hiyo ni kali, maana inaleta uzima wa milele. Tutapata uzima wa milele katika Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni heri, maana wakati huu dunia yetu inahangaika ikitafuta uzima, na ipo uzima tunayopata katika Yesu Kristo. Katika mstari wa 4 hadi wa 6, haswa wa 6, kuna swali ambapo limeulizwa hapo. Yesu akauliza mtu mmoja ambapo amekuta amekaa hapo miaka 38. Alipomuona, maana tumesikia hapo ni mahali pa neema na ni mahali pa huruma. Yesu akamhurumia akijua ya kwamba amekaa muda mrefu mahali pale, lakini aliuliza swali moja: je, wataka kuwa mzima? Bwana asifiwe. Wataka kuwa mzima? Nafikiri swali hili saa hii hata katika ulimwengu wote wa leo, hii ni mahangaiko ambapo wanadamu wanatafutia njia uzima kutokana na maradhi yanayoendelea katika nchi yetu. Na aliuliza swali hilo, unataka kuwa mzima? Na hata na wewe ukiwa mahali ulipo, swali hili linakuelekea. Unataka na wewe kuwa mzima? Swali alipouliza Yesu hii kwa sisi sote tunaulizwa, hebu jiulize wewe mwenyewe, unataka kuwa mzima? Lakini jibu la yule mgonjwa alisema, sina mtu wa kuniweka kwa maji. Alitafuta mtu na hakujua anazungumza na nani. Maana kama angejua Yesu vizuri, angemwambia tu kwa urahisi, ndio nataka kuwa mzima, niponye. Lakini hakujua na akaeleza kwa hali ya kibinadamu, sina mtu wa kuniweka kwa maji. Na hata leo Mungu ashukuriwe kwa sababu tunapitia kipindi ambapo tunaweza kujua vizuri kwamba hakuna mwanadamu anaweza kuleta suluhisho. Kama ni hii corona na maradhi mengineyo, aliye na njia ya kutuponya, tukiangalia wanadamu tunasema hakuna. Kwa hivyo hakuna mwanadamu saa hii aliye na jawabu ya uponyaji au kuzuia ugonjwa unaoendelea katika ulimwengu wetu wa leo. Lakini Mungu wa mbinguni ashukuriwe, maana Yesu anaweza. Alipojibu hivyo, alimrudishia jibu moja tu: simama, jitwike godoro lako uende. Bwana wa mbinguni ashukuriwe. Simama, maana msaada iko katika Yesu na yeye peke yake. Yesu anajibu ya kila shida, ya kila Ugonjwa. Hata wakati katika Agano la Kale kulikuwa na ugonjwa inayotishia, ilikuwa inaitwa ugonjwa wa ukoma. Na katika ile ukoma Yesu alikuta watu 10 waliowekwa mahali kwa ajili ya ukoma, na walimuomba akisema, utuponye, na Yesu akawaponya wote. Kwa hivyo hakuna wakati na hakuna ugonjwa ambapo Yesu hakuweza kuponya wakati alipokuwa hapa duniani. Kwa hivyo alimponya yule ijapokuwa hakujua ni Yesu. Maana katika mstari wa 10 na 11 wajamaa walimuuliza yule aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba godoro. Yeye akawajibu akisema, yeye aliyeniponya ndiye aliyeniambia nifanye hivyo. Kwa 12 wakamuuliza, ni nani huyo aliyekuambia hivyo? Na kwa mstari wa 13 hakumjua ni nani. Na leo watu wengi hawajui waende kwa nani wapate msaada. Hawajui kwa nani watapata msaada, lakini hakuna mwingine ila ni Yesu pekee. Kwa hivyo ndugu zangu, tukimbilie wote kwa Yesu, maana ana msaada ya kutusaidia. Kwake tunapata uzima wa mwili na wa roho. Kwake kuna uzima tele. Kwa Yesu kuna uzima tele. Na mstari wa 14, sasa umepona, usitende dhambi tena. Jamaa alipona, na sisi kama nilivyoeleza tunapata uzima wa roho na wa mwili, na Yesu anapeana hata sasa. Tukiongea hapa, uzima upo hapa. Kwa hivyo Yesu anapeana, na uzima wa roho ni kutokutenda dhambi. Na ndipo aliposema ya kwamba alipokutana na yule jamaa akamwambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya kuliko hilo la kwanza. Na hata katika kiroho, mtu akirudi nyuma, mambo mabaya yanatokea kuliko hata kabla hajaokoka. Kwa hivyo tukimbilie Yesu tuokoke, kisha tusirudi kutenda dhambi ili tusipatikane na mambo mabaya. Nikienda kumalizia katika mstari wa 15, na alipojua aliwaambia wale waliouliza swali kwamba ni Yesu aliyemponya. Kwa hivyo sisi tutambue Yesu. Tukimtambua na ametutendea jambo, tuna sababu ya kukiri kwa wengi, kumwambia kwamba ni Yesu anayeponya, maana kweli ni mponyaji. Hata tunaimba na kusema ni tabibu wa karibu, na ndivyo alivyo. Kwa hivyo hata wewe ukimjua Yesu atakuponya. Kwa hivyo pia na sisi tutangaze kwamba Yesu anaponya roho na mwili, na hata kama wataka kwa kuamini aliyetafuta, walitafuta kumuua. Wale wa jamaa walimtafuta Yesu kumuua badala ya kwenda kwake. Na Mungu wa mbinguni atuhurumie. Na aliyoambia neno la kumalizia, Yesu akajibu kwa mstari wa 17, Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda. Bwana asifiwe. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, na mimi ninatenda. Huyo ni Yesu aliyesema hivyo. Kwa hivyo hata sasa Yesu anatenda, na kwa sababu anatenda, tumwendee kwa imani, atatutendea, si ya magonjwa tu, hata mahitaji mengine mbalimbali tutakayokuwa nazo katika maisha haya. Tumtegemee, na ana suluhu ya kila jambo la maisha yetu. Kwa hivyo mpokee kwa wokovu na kwa uponyaji, maana anatenda. Mungu wa mbinguni awabariki na awasaidie. Tuombe na uweke imani, maana ukiamini, amesema amini tu, yote yanawezekana. Kwa hivyo hilo lako hilo ni sawa na ya yule jamaa miaka 38. Funga macho tuombe na uamini. Mtakatifu Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako ambapo tumelipata siku hii ya leo, ya kwamba ulimwendea mwanadamu na kuuliza kama anataka kupona. Na kweli wote tunahitaji uponyaji wa mwili na wa roho pia. Na kwa sababu tunataka, tumekuja kwako, tutendee, tuponye, maana tumekuja kwako kwa njia ya imani. Na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mungu wa mbinguni awabariki. Pokea haja ya moyo wako, ya mwili na ya roho, maana Yesu amepeana. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Amen.